Ya shetani. Matishati yanaonekana very funny. Jua namna ya kununua hata nguo nzuri ya heshima ya Mkristo. Vijana wafundishwe namna ya kuvaa nguo ishike kiuno vizuri, sio nguo umevaa kama una hara ndani. Unatembea yani una kitu kinaitwa identity crisis. Identity crisis. Jua namna ya kuvaa kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
First Corinthians chapter 10 verse 31. Chochote ufanyacho, chochote ulacho, fanyeni yote kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa utukufu wa Mungu. Unaona? Alafu hivi visindilia mnavaa. Halo? Visindilia. Unajua hapa sasa ni jumla yote. Hakuna aibu tunaangalia tunaona. Visindilia. Msinunue vile vya chuma. Unaona vya cotton. Wao watoto wa kike cotton. Cotton kwa sababu vile vichuma vinaendelea kubaki kwa mwili siku mbili tatu utaanza kupata kansa. Kansa. Kama unafikiria unajua na haujui. Ujue hata sindilia unavaa ni aina gani. Hata ile nguo ya ndani ile ambayo unavaa ujue ni nguo ya aina gani. Nguo zingine yani pata ni synthetic materials zingine yani hewa yani kweli ni nguo mbaya. Vijana hao wa kiume mjue nguo za kuvaa. Kuna nguo za wanawake zile za ndani na zile za vijana. Usivae zile za wanawake. Nimewaambia. Yes. Alafu jambo la nne, wafundishe chakula ni kipi na sumu ni ipi. Wafundishe kuna bangi, kuna madawa ya kulevya, kuna kuberi, kuna nicotine, narcotic drugs. Wafundishe madawa ya kulevya yapo katika ulimwengu wa dhambi. Waambie kabla hajaenda kuambiwa na mjinga mwingine shuleni, rafiki mbaya, mwambie kwamba ukitaka uwe mtu wa heshima duniani hapa na mbinguni, madawa ya kulevya unayasikia mbali. Nimeambia watoto wangu kwamba baadaye sasa wakiona mtu, ninawaambia hata tukitembea, waambia unaona hawa waenda wazimu, hata sio kwamba walirogwa, wengine walivuta bangi kapitiliza kiwango. Zamani watu walikuwa wanavuta bangi direct kupitia kwa maji kiko hiyo ndio wanasema. Siku hizi bangi wanavuta moja kwa moja direct. Mtu akitembea uchi hapo barabarani mnasema alirogwa. Unajua vitu vingine wachawi hata wanasingiziwa. Kuna vingine wachawi wanafanya, kuna vingine hawajafanya, wanasingiziwa. Ambia mtoto vitu ambavyo anafaa kula. Peremende, yani kuna wazazi hapa ningepata nafasi wangechapa viboko, chapa viboko, chapa. Wananunulia mtoto lollipop. Lollipop ni chakula. Ananunulia mtoto masoda makucha ameweka pale, unasema you are doing well. Kabati yako imejaza soda. Ndio watoto wanakunywa asubuhi na jioni. Kwa sababu uliteseka ukiwa mtu mchanga, hutaki watoto wako wateseke. Watoto wanakuwa punguani akili kwa sababu hiyo vitu ambavyo unawapa mandazi, yani vitu siku hizi hata uchukue hii viazi na mandazi upee hao watoto, ni kitu gani watachukua? Mandazi. Si, sasa hiyo akili nani aliwaambia mandazi? Si wewe ulipungukiwa ndio unaleta hiyo, ndio inaonyesha kama ni special diet. Sasa mfundishe vitu ambavyo vinafaa wale na vile ambavyo hawafai wale. Kuna hii acronym inaitwa nutrition. New Start. Kuna New Start. N inasimamia nini?
Nutrition.
N inasimamia nutrition. Sasa hakikisha kwamba watoto hao wanakula vizuri. Mimi peremende niende ninunue kwa duka nipelekee mtoto, kwani akili yangu ilipotea? Peremende? Hapana, lakini niko na akili. Mbona mimi ni Nimefundishwa namna ya kuishi, kula vizuri. Waambie pombe si chakula, pombe si chakula. Hata kama atakutana na mtu mwingine amwambie pombe ni ya wanaume, mwambie asimame imara kwamba wengine hata hakuna mtu anaweza kutujaribu atuambie eti kunywa pombe. Nitamwambia my friend, baba alikunywa pombe, ilitosha, alikunywa kwa niaba yetu. Yes, sisi tunaishi kwa neema ya Mungu, hatunywi pombe my friend. Tunakunywa maji na uji. Period. Waambie watoto wasio wanakula ovyo ovyo kama wajinga sokoni, mutura inauzwa hapo, unakula kama nguruwe. Siku mbili tatu kuna mahali sasa magonjwa mengine hata haijulikani yalitoka wapi. Jua namna ya kula, kula vizuri. Yale magrupu matatu au manne ya chakula: protein, carbohydrate, vitamin, mineral, ujue namna ya kuibalance. Watu wengine wako na stomach ulcers kwa sababu hawajui hata kula. Stomach ulcers inakuja kwa sababu hujui kula. Unasindilia mboga na acidic fruits, unasindilia, alafu zinasababisha corrosion. Asidi inaongezeka kwa mwili, alafu mwisho wa siku yeye uko na vidonda vya tumbo. Yes. Waambie watoto ndio wanafaa wale, kwa sababu hiyo itachangia wao kupata wisdom, namna ya kufanya pia maamuzi katika maisha yao, maamuzi ambayo yako informed. Ukiangalia Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, si unaona walipokataa kile chakula ambacho kilikuwa defiled, wakala chakula ambacho kilikuwa ni chakula ambacho kingeletea Mungu utukufu. Were they wise or not?
They were
Walikuwa na hekima.
No.
Sasa hilo ufahamu, wacha niende haraka. Wajue kama wewe mwenyewe hujui kitu chakula, mtoto wako atajua. Inafaa uwekeze katika kujua. Wekeza katika kujua. Ndugu yangu mwingine ana matatizo ya tumbo. Hii inaitwa brucellosis. Namchekelea, namwambia pambana na hali yako. Namwambia my friend, pambana na hali yako. Kwa sababu mimi tumbo iniume kwa viusasa. Viusasa nakula chakula kama dawa. Kama hauli chakula kama dawa, kuna wakati unakuja utakula dawa kama chakula. Unaambiwa uamke usiku wa manane, kula dawa. Ukiamka asubuhi kula. Saa 4 unaona hata umekuwa kero, unajificha. Unasema eti unatoka hapo nje unachukua maji. Kwa sababu haujui kula. Kama haujui kula, ndio sababu mahospitali yamejaa. Yamejaa watu. Kwa sababu watu wengi hawajui kula. Na vyakula vingi ambavyo tunakula ni vya sumu. Haujui hata namna ya kutoa sumu kwa mwili wako. Ile nilikuja hapa, niliamka asubuhi kunywa dawa, sio ya hospitali. Niliambia Elias yule tunalala naye pale chini. Nikamwambia yale maji moto pale yalikuja jioni yapo. Akaniambia ndio. Nikachukua nikaweka glasi, alafu nikaweka activated charcoal. Kwa sababu ile tulikuja hapa kuna matunda yalikuwa yanakuja hayaleti nafasi vile vile ninakula pale kwangu. Nikasikia katumbo kwa mbali, alafu nikasema hii naiweza tu. Asubuhi nakoroga activated charcoal, kwisha. Tumbo inaniheshimu sana. Kwa miaka 15 20 nasikia tumbo inaniheshimu, iniume. Iniume na ninakula dawa kila siku. Dawa zile ambazo nakunywa strong, strong. Maziwa mimi hii maziwa nakula kwa vitu sasa. Nakunywa yale ya duka duka, lakini eti yale ya kununua sokoni nije kuweka eti natengeneza yale ya kula kwa ugali. Mimi ni mwene wazimu. Ninajua ni nani aliyetengeneza pale aliniletea. Unapata mtu anafuga ng'ombe, ng'ombe alizaa juzi, inafaa amalize 21 days ndio maziwa yaanze kutumika. Na wewe pesa yako Madam Sara nasema ni mimi ni mwalimu wa secondary school, niko na pesa yangu. Wacha ni enjoy maisha. Unaenda unanunua ugonjwa.
Chukua pesa. Nasema nilikula mboga nikiwa mdogo zikatosha. Unaenda unanunua kwa buchari. Nyama ilikufa juzi. Alafu imechomwa formalin. Alafu sasa unaona kama wewe ni mtu muhimu. Magonjwa hayakuishi kila wakati, tumbo, ardhi, sijui typhoid hazikuishi, mara brucellosis. Brucellosis ilipata nini? Kwa viusasa. Iko pale mbali na sababu ile strong ninakunywa asubuhi ninaweka madawa saba. Asali iko hapo ndani, moringa, mdalasini, eucalyptus na nini. Mwingine akaja nikampa kinywaji changu asubuhi na kisindikizo, akasema, "Pastor, hii ni breakfast ama ni dawa?" Nikamuuliza, "Uko na shida ya tumbo?" Si ndio maana yake sasa wewe utanishangaa, mimi sina shida ya tumbo. Because pambana na hali yako. Wewe kula vile unapenda, mimi ninakula kama ninateseka, lakini watu tuliachia na wao wengine wako na vitabu, mimi kitatoka wapi? Kutoka wapi? Sababu niko na ile athletic figure. Nikienda Marekani wanajua mimi ni tajiri sana. Kwa sababu you can afford vegetarian diet. Haya. Sasa ujue namna ya kula. Hiyo nimetoka hapa. Zaidi sana hata unaweza kununua vitabu. Jifahamishe vitabu. Hekima inapatikana kwa vitabu. Sasa hiyo New Start sikuimaliza, kuna exercise, kuna water, kuna sunshine, kuna temperance, kuna air, rest.
Rest.
Sasa hiyo vitu yote kama hujui, kuna watu wengine wana nyumba ambazo hata hazina madirisha, hawafanyi mazoezi, wamekula ni kunona tu wananona. Mimi asubuhi lazima nipige pressure up 20 ndio nioge. Kwa sababu hakuna mahali naweza kukimbia hapa, hata sitaki watu wanaweza kusema mimi ni mturutumbi. Mturutumbi ni yule anaruka usiku. Na piga pressure up, ile nyumba nilipewa iko spacious, napiga kabisa, unaona naweka mikono namna hii, alafu naenda au usinihesabie, nawaonyesha mfano. Watu wengine ni wazito. Watu wengine ni wazito, wakifanya hivi moja wanalala hapo. Wanalala hapo. Exercise, fanya mazoezi. Mazoezi yatafanya utoe jasho na uishi kwa afya njema. Kama ufanye mazoezi, ni rahisi sana uvamiwe na magonjwa ovyo.
Ovyo ovyo.
Na ndio sababu watu wengi huwa wanalala kanisani, kwa sababu akili yao haiko active.
Active.
Umekula mkate ule wa white, hauna kitu kwa mwili. Yaani akili yako pia iko ovyo ovyo. Haina nguvu. Haina nguvu. Ukipewa vile vyakula vya kiasi hautaki kula kwa sababu chapati unakula tangu Monday mpaka Monday. Usiku utapata pressure, ni utajua gluten ambayo iko kwa chapati ni nyingi sana. Kula chapati kwa kiasi. Hata kama unakula nyama, kula kwa kiasi. Alafu ujue kama unafuga kuku kutoka kwa kuku wako, lakini wale wa kununua kwa wiki 3 wamekuwa kuku wakubwa. Kuwa tayari kuleta prayer request ya magonjwa. Yaani uwe tayari kuleta prayer request. Kwa hivyo sunshine, upate kajua. Temperance kiasi. Trust in God. Amini Mungu. Yaani hivi vitu vyote ambavyo nazungumzia, air. Vuta hewa. Unajua kuna watu wako sawa. Vuta hewa. Hata mara 10 hewa iingie ndani na itoke nje. Ndio sababu unaona wale watu wanaimba, wanaishi miaka mingi, na wale wanaongea ongea, walimu, wahubiri, wanaishi miaka mirefu. Lakini wao unakaa kanisani, umekuja unakuja umekunjamana uso, yaani siku ugonjwa unakugonga, unakugonga proper. Air, vuta hewa ya kutosha, amini Mungu. Haya mambo yote nayazungumzia kwa haraka haraka kwa sababu hiyo New Start ni ya kufundisha wana hawa ndio watu waelewe. Work, work. Fundisha watoto wako namna ya kufanya kazi. Generation hii Sababu wanaamka saa 11 kwenda shuleni, wanarudi saa 12. Wasichana wengine hata kupika hawajui, wakipika unaona ni kituko. Wengine wakiolewa watafukuzwa na waume zao kwa sababu kupika hawajui. Kuna mwingine aliwahi kuambiwa ameolewa sasa pale pale Nyanza. Pika chakula, mtu ameleta marafiki, ameleta samaki, akachukua omo, akaosha samaki. Mume kwa aibu akasema, "From today you're not my wife. Potea." Fundisha watoto namna ya kufanya kazi. Mimi wale wa kwangu nimekuwa na maid wakiwa wachanga. Nilipoona wamekuwa wakubwa, wala wameweza, nikawaambia maid, pesa yako ambayo unanidai ni shilingi ngapi? Asante sana kwa kunisaidia kazi. Watoto wawili wakawa wameenda boarding, wamebaki wawili kwa nyumba. Nikawaita kikao, nikawaambia, from today you are on your own, whether you want to cook or not, kwa sababu mama yao anakaa hapo Kisumu, na kawaambia hata mimi nawategemea, muwe mnapika, funika chakula na kuja kula. Mwingine akaenda boarding akabaki kijana wa grade 6. Akipika ugali wanawake hawajui kupika. Ugali smart, ugali smart, smart. Mboga kama mboga haiko, nampa pesa naenda nanunua na naweka chakula, nikichelewa nakuja amefunika vizuri, mimi nafungulia appetite nakula. Mtoto wa grade 6. Na kuna wengine wanamaliza chuo kikuu, yaani hawajui. Wale wa kwangu hakuna, wale wa kiume na wa kike wanajua kupika. Alafu kwa nini nawapeleka nyumbani? Shule ikifungwa hivi nawaambia nyumbani, na nyumbani pale wanaenda kufanya nini? Shamba, wajue kulima shamba, wajue kuchunga ng'ombe, alafu ninageuza gari na waachie matumizi kidogo, nawaambia pambana na hali yetu, pambana na hali yetu. Watoto wangu ni wakakamavu kweli, kwa sababu I know what I'm doing. Yaani hakuna kitu kizuri if you know what you are doing with your children. Hakuna watoto hawakai ovyo ovyo hivi lele mama hivi, ni wakakamavu. Niliwaambia mimi nawaandaa kwa ajili ya maisha haya. Maisha haya ni magumu. Unaweza ukasoma upate kazi haiko, lakini unaweza kujitegemea. Alafu ukipata mtoto anajua kufanya kazi, atafanikiwa katika maisha. Akienda Nairobi ajue kulima ni kugumu. Kazi yoyote atapewa kufanya. Wanasema huyu mtoto alitoka wapi? Lakini kama ilikuwa ni ile risala Sarah like baby, hawa ambao wanaenda kwa beauty contest wanakaa tu kupaka makucha la rangi, midomo anapaka nini? Akikosa pocket money, akutana na kijana pale anamrushia mistari na anamuonyesha noti ya 1,000, anamwambia umechelewa kulipa hiyo noti ya 1,000. I will just cooperate. Binti hawa ambao wako hapa, vijana ambao wako hapa, kama unaenda saluni na hujui how to generate an income, hujui kufuga kuku, yaani nakwambia acha ujinga. Wacha nini?
Ujinga.
Unatoa wapi pesa kwenda saluni? Tukikwambia hapo leta sadaka ya kambi, unategemea mzazi akupe ndio ulete. Biblia ya kwanza ambayo nilinunua mimi, sikununuliwa na mzazi. Biblia ya kwanza nilienda ikanunua pale kwetu, ni kwa mpaka walking distance mpaka Tanzania. Kwa sababu nasema sisi tunalala kichwa kikiwa Kenya na miguu Tanzania. Nilienda kununua, niliuza jogoo. Nikaenda nikanunua Biblia 44 kwa mpaka, nikarudi kutokana na jogoo wangu mpaka sasa hivi. Kuna vitu ambavyo kwa sababu nilizoea siteseki kufanya kazi. Siteseki. Hakikisha wewe usikae kama doli ambao uko unaenda beauty contest. Vijana, wacha kuwa kuonekana very important, unatembea unaweka mikono kwa mfuko, unatembea tembea kama shetani ambaye anawinda mtu amumeze. Ukiulizwa unaenda wapi? Eti ninaendako hapo hivi, hiyo ni Kiswahili ya Kiluhya. Hapo Kitale mna Inaenda hapo hapa hivi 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 hivi. Be constructive. Fanya vitu. Fanya vitu. Be creative. Uwe mbunifu. Ujue vitu gani unafanya ambavyo vitakufanya kesho utakuwa na familia, utakuwa mwanaume. Halo, kama utakuwa mwanaume mandazi kama wewe una miaka 20, 22, bado unapikiwa na mama yako, ndio anakuletea, anakupa sadaka ya kuleta hapa kanisani. Surely. Na mtoto wa Japan anatengeneza saa akiwa darasa la saba, anajitegemea mtoto wa Japan. Nilienda crusade nyingine Siaya miaka 3 imepita sasa. Mwanamke mwingine akaleta mtoto wa grade 4. Ukienda YouTube Ayomo utapata nyimbo zake. Katoto kanaimba vizuri. Siaya tulibatiza watu 33. Na Siaya pale ukibatiza watu 33 ni kama vile umebatiza Waislamu. Katoto kanaimba na kameanza kutengeneza pesa YouTube. Alafu mtoto wao mwingine nikaambiwa ako grade 6. Grade 6 wakati huo analima dania kiasi kwamba dania haimuishi. Ikitaka kuisha nyingine iko. Wakati anaenda shuleni anauza ya 200 kwa mwezi. Anatengeneza mtoto wa grade 6 amefunguliwa mpaka bank account. Anatengeneza 4800. Huyu ni mtoto wa grade. Kuna wanawake hapa yani ukweli wanakaa nyumbani magolikipa. Na wanasababisha wanaume wao watapata pressure. Kwa sababu anamsubiri tu kwa mlango, umeleta nini? Anaangalia kwa duara. Umeangalia umeleta nini? Kanaume kamejitahidi kulipia watoto school fees, na wakati huo unachochea watoto. Angalia hii baba yako vile ni mbaya. Unamchochea. Unachochea watoto. Na umetafuta kapesa kidogo, alafu unampa pocket money kwa sababu baba hata hakupeana pocket money ya kutosha. Alafu unamwambia unaona baba yako hakupendi. Na huoni amelemewa. Na mwisho wa siku anapata pressure, anakufa. Wakati anakufa watoto hao wamemaliza university. Baba ananyeshewa kaburini pale na wewe umejengewa ni bungalow. Kumbe wewe mama ndio ulimuua. Akili yako wewe hutaki ifanye kazi, unasubiri tu hapo. Soma Mithali 30 fungu la 10. Mwanamke mzuri anafanana na nani? Anaamuka asubuhi na mapema. Yeye ni kama merikebu ya biashara. Mume wake anamsifu malangoni pa wazee. Alafu ananunua mpaka shamba. Yaani mke amejipanga. Lakini wewe stress. Wewe unakaa stress kabisa. Sasa jipange. Na ukiwa umejipanga inamaanisha watoto wako wa kike pia watakuwa wanajifunza, wanajipanga. Angalia kuna vitu ambavyo vimekuja vya bwerere dunia hii ya sasa. Sport pesa. Kuna hii michezo ya wajinga inaitwa pool. Halo? Wanaume wanaamka asubuhi na mapema kwenda kucheza nini? Pool. Tangu asubuhi mpaka jioni, alafu wanakuja kuomba wake zao chakula. Simuwezi kata. Ijulikane wewe sio wanaume, mimi sio wanaume. Wakitoka pale wanakuwa idle, wanaanza kunywa pombe. Alafu eti ile ya draft. Alafu kuna nyingine ya jua. Mwadventista msabato asionekane katika hiyo michezo yote. Nikirudi nisoma. Unajua kitu inaitwa mpira. Halo? Yaani ufanye utafiti inaitwa Baphomet, something like that. Alafu utagundua mpira ni ibada ya sanaa par excellence. Kama haujui una ujinga mwingi. Nionyeshe shabiki wa mpira ambaye ni Mkristo ambaye hatatoka kanisani akimbia kwenda kuwatch timu yake. Nionyeshe Mkristo, nionyeshe. Hiyo ni ibada ya sanamu, uende wazimu ambao uko pale ndani. Kwa mashabiki unaona na hata naweza unasema hii ni nini?
Iko na demon possession ya hali ya juu ambayo haiko mahali popote duniani. Mpira ndio sababu mpira ukiambia mtu kwamba leo ni siku ya kesha kanisani, atakwambia kesha usiku ni kesha usiku mzima, lakini anaweza kukeshea mpira. Haya, angalia saa 7 ya usiku watu wanaogopa majambazi. Under normal circumstances mtu anaogopa damu, anasikia imesimama. Lakini wakati wanatoka kuangalia mpira hawaogopi, wanaenda nyumbani. Is it that demon possession? Mwambie wakati huu atoke kanisani, atoke kanisani na anaenda nyumbani. Anakuambia, "Pastor, you don't wish us well, unataka tufe na majambazi." Kwa mpira hawaogopi. Hiyo ni nini? Angalia watu ambao wana commit suicide kutokana na mpira kwa mwaka. Ni wangapi? Ndio utajua ninamaanisha nini. Mpira ni idolatry of the highest order. Na hakuna mtu ambaye ni shabiki wa mpira, unionyeshe mmoja ambaye ni Mkristo. Fanya utafiti wako. Kama ni Msabato ama hata anaenda kanisa gani, shabiki wa mpira. Fundisha watu wasitegemee vitu beti, pesa ya bahati nasibu. Kuna kitu kinaitwa theology of work. Wafundishwe namna ya kufanya kazi, wapate riziki, pesa halali. Mungu alifanya kazi kwa siku 6, akapumzika siku ya saba. Wito wetu kama Waadventista wa Sabato ni kufanya kazi, tutengeneze senti. Sio kwamba unakaa, watu wangapi wanajaribu SportPesa, beti, alafu unasikia watu wawili wanatangaza ama watano, na wajinga wangapi Kenya mzima walijaribu na walituma shilingi ngapi? Wale walibaki na ngapi na walipeana ngapi? Yaani unajua watu hawatumii nini? Alafu beti inafanya watu wanakuwa addictive. Ukiona M-Pesa message yoyote imeingia kwa simu, unafikiri ya M-Pesa. Ukienda kuangalia unaambiwa kwamba angalia hiyo ule mkopo ulikuwa umechukua wa M-Shwari haujalipa. Unaona aibu. Unajaribu, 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 unajaribu. Unasikia mtu anatangaza ukiamua watu wawili, kama jana niliona watu wawili, mwingine amepata 50,000, mwingine 1 million. Lakini watu wangapi? Suppose walituma watu 10,000, milioni 10, wakatuma shilingi 20 20 ama 100 100, hizo ni shilingi ngapi? Yaani na ukiambiwa utoe sadaka utakataa, lakini pale. Alafu kazi ni mbinu moja wapo ya kutengeneza pesa, uchumi. Kazi. Kama hufanyi kazi, nani atakuisha? Fanya kazi, vijana, wazee, kina mama, enda kufanya kazi, muendelee kazi. Hivi hivi goli mnazungumzia hapa, sijui zaka na sadaka. Fanya kazi uinuke. Kazi ndio inaweza ikakuinua, na ufanye kazi in a smart way, not in a hard way. Unajua kuna unaweza ukafanya, you can work very hard but not smart. Haya. Smart haimaanishi kwamba uibe. Unajua smart iko na acronym, specific, measurable, achievable, realistic, time bound. Kazi, kazi. Fanya nini? Kazi. Kama unataka kuishi, fundisha watoto wenu namna ya kufanya kazi. Wazazi, fundisha watoto wako namna ya kufanya kazi. Otherwise kesho atakuwa mzigo kwako, atakuwa mwizi. Pengine ataenda asome, amekosa kazi, atakuwa prostitute. Na wewe ulikuwa unafikiria elimu peke yake. Mwambie ajue namna ya kufanya kazi. Wa kiume, wa kwangu tayari wamejua akisoma akikosa kazi atajitegemea, atasurvive tu vizuri, sababu wako haki. Niwaambie hata hii gari niko nayo, nikawaambia usiwahi kuambia mtu mko na gari, mko na gari na nani? Naambia fundisha watoto ukakamavu. Usiwahi kuringia mtu mko na gari. Ninyi mmewahi kununua gari na nani? Hiyo gari ni yangu my friend. Nikipenda nauza. Hata mkishindana kama hamtakaa sawa sawa hivi, naweza nikajua nikaandika will nikawaweka nje. Mimi nitawasomesha Mpaka mahali kibao kimeandikwa "no education ahead." Lakini hiyo hata nilimwambia first degree inatosha. Pesa nyingi ya kuinvest kwa watoto, masters na PhD ya nini? Si yeye atatumia akili siku gani? Si atumia akili. Unasomesha mtoto mpaka PhD na nini na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo sio mimi. Fanya kazi. Alafu ya mwisho, fundisha watoto wako namna ya kutumia nini akili. Fundisha watoto wako namna ya kutumia akili. Kwa hii dunia ya sasa watu hawatumii akili. Mwanasaikolojia mwingine anasema a quarter ya watu, yule mtu anaitwa genius ndio anatumia a quarter ya akili. A quarter ya akili. Yule mtu anaitwa genius. Hiyo inamaanisha watu wengine hao wote hawatumii nini? Akili. Ndio sababu utaona vijana wengi wako ni consumers wa vitu vya mitandao. When will you generate vitu vyako? Mimi TV ninaangalia tu taarifa peke yake. Taarifa. Lakini huyu nione tangu asubuhi vijana hao wanapata tangu asubuhi ni kwenda tu kwa choo kidogo anarudi. Mimi nilikuwa tunaangalia TV. Nilikuwa tunaangalia TV. You are not developing your mind. Umeanza ugomvi na bibi. Wanajua wakati wa kuangalia TV. Lakini TV sio ya kuangalia throughout. Kuna vipindi viko pale vibaya hata sana. Ni kwa vile hujui. Sasa mimi sababu mimi ni mwandishi wa vitabu. Nijue namna ya kutumia akili. Nimeandika vitabu vinne. Ukienda Amazon utaangalia Biblical Therapy for Poverty. Utaangalia kitabu kinaitwa Two Destinies, Six Steps to Help You Make the Right Choice. Cha tatu, A Guide to School Chaplaincy. Cha nne, Antidote to Racism, America and the Rest of the World. Jua namna ya kutumia akili. Mimi kuangalia hiyo ma TV sana sina muda. Niko na vitu vingi sana vya kufanya hapa duniani before I exit, because I have aspired to inspire before I expire. Mind. Sasa akili ndio utajiri mkubwa sana ambao watu huwa ni wazembe kwa kutaka kutumia. Vijana wa kike, ujue kutumia akili. Beauty is in the mind. Hello? Sio kwa hiyo vitu ambavyo unataka muonekane. Unajua wanaume wengi siku hizi wanataka kuoa akili. Hawataka awaye akili. Huwa ninashauri vijana, ukitaka kuoa, oa msichana ambaye ako na akili na anajua Mungu. Lakini kama unaangalia urembo wa nje, utaenda kugundua hana akili, utafanyaje na umemuoa? Na unajua wakati mwingine unaweza kuconcentrate kwa beauty, haukuweka akili kwa kichwa. Unaumia, unasema yeye ni mrembo lakini akili siku mbili tatu mnavurugana, mnabishana, mnatengana kama hali na nini. Sasa mtoto wa kike hakikisha uko na nini, na hakikisha ninyi wazazi mnawafundisha, na ninyi pia mkubali kusoma vitabu vya roho ya unabii, soma Biblia, be versed, be versed. Mimi niliwaambia nilianza kusoma nikiwa mchanga vitabu hivi Great Controversy, Christian Service, hivi vitabu nilisoma kitambo. Mbinu zangu za kazi, si kwa kwamba nilienda kusoma theology. Nilisoma mwenyewe nikajifahamisha Mungu ni nani, na ndio sababu wakati nilikuwa ninaenda shuleni, watu wakati wengine wanaingia sijui Illuminati, madawa ya kulevya, yaani hawanifikii, wanasema huyu achana ni mjinga, huyu ni pastor. Na ninaendelea kupotea. Sasa hata ninaendelea kukomaa zaidi na kuweka mizizi. Somo libarikiwe.
Kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Simame tuombe. Litukuzwe na lihimidiwe jina lako, ee Baba wa mbinguni. Tunaomba kwamba utuwezeshe kujenga jamii, familia zenye mustakabali mwema kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mambo yale yote ambayo tumepata kujifunza uyamakinishe kikamilifu katika maisha ya kila mmoja wetu. Inua nyoyo zetu, inua maisha yetu. Wewe umetegemea wazazi hawa ili wakuze kizazi kilicho bora kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakushukuru pia kwa ajili ya kizazi kipya hiki. Tunaomba e Baba wa mbinguni, katika mazingira mabaya, maovu, magumu, wakite mizizi katika neno lako, uandae kwa ajili ya maisha haya na kwa ajili ya maisha yajayo. Hebu Roho wako Mtakatifu anayeinua, anayetia nguvu, anayewezesha, asababishe familia zetu kuwa na mustakabali mpya kuanzia sasa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.